Yo, check the mic, 1, 2. This is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jerubongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye mvuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jerubongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye mvuto, word up, all day and all night. Word up!
Pod. Naje mazelo katika Jerubongo Podcast, nipo na mwanangu tena kutoka Tanzania. Huyu mwanangu ni mjasiriamali, unaweza kumuita mfugaji, wewe unaweza kumuita ni kijana ambaye anajishughulisha, anapambana. Kwa majina unaitwa nani mwanangu?
Naam, kwa majina naitwa Silas Petro Mkwizu, hilo ni la shuleni, lakini la kwenye taasisi za kidini natumia Silvanus Mkwizu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo shuleni Silas, alafu kwenye dini huku Silvanus Mkwizu.
Silvanus Mkwizu.
Mkwizu, ndio.
Wewe unatokea sehemu gani? Mchaga ni?
Mimi nimechanganya baba Mpare, mama Mchaga, kwa hiyo nimepokea malezi yote ya Kichaga na malezi ya Kipare yote nimepokea kwa pamoja.
Mm. Mm. Wanasemaga Wachaganye Wapare na Wachaga mna ile mindset ya business. Sasa sijajua mnakuwa hiyo mindset ya business mnafundishwa mkiwa wadogo maybe au inakuwa
Hiyo inawezekana imekaa kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu kaskazini kuna, nikisema Wachaga Wapare, kuna biashara zingine zinafanyika mpaka unaona kama mtu amesoma business au mambo na economy, lakini nadhani ni kurithi tu ile hizi mambo na biashara zimekaa kama kwenye damu ya kwa mfano Wachaga, kuna usemi kwa pale Tanzania wanasema kwamba kama sehemu ukiona Mchaga ameshindwa kuishi, basi hiyo sehemu usijaribu.
eh. Mm. Mm. Ah, kwenye damu. Mm. Kuishi sema uweze kukaa. Na kuna msemo mwingine anasemaga ukiona Mchaga hiyo biashara afanyi.
Ndio. Ndio. Ya basi wewe usijaribu kuweka hela yako.
Ndio.
Kwa naweza nikasema ni kama mentor au ni kama kioo cha jamii kwamba ukitaka kufanya biashara fulani hebu angalia Wachaga wamefanyaje ili usije ukapotea ukafanya kitu ambacho hakijawahi kuonekana.
Kioo cha jamii. Hakijawahi kuonekana. Sasa wewe unajishughulisha na nini?
Ndio. Mimi niliwahi kufanya biashara
Mm.
ila nikawa kichwa nacho kimebeba mambo mengi, kwa hiyo nikashindwa kufocus na biashara, lakini kwa sasa hivi mimi nalima small scale agriculture, yani kiwango cha chini cha kilimo, yani ni ile na mimi nashiriki tu, watu wakiona "Ah, na huyu analima ya na nini, labda amelima matunda fulani hivi kidogo, amefuga kondoo zake kama 40 50 hivi, yani zinakaa eneo unaonekana."
Mm. Mm. Kilimo. Mm. Mm. Mm.
Nina malengo ya kufanya kilimo kikubwa sana kwa siku zijazo, lakini kwa sababu sasa hivi ya umbali na hizi mambo na kuaminiana, kwa nimejikuta nafuga au nalima eneo dogo sana.
Mm. Na swali hapo hapo. Sasa kwa nini wewe ukachagua kulima na kufuga kondoo? Yaani kwa nini? Kwa sababu kwa Tanzania ni mara chache sana kusikia mtu anafuga kondoo.
Ah, sawa. Kwa kama nilivyokwisha kusema mimi nimekulia sana kwenye maeneo ya Upareni na Uchagani.
Mm.
Kwa wakati naenda Uchagani kwa mama, wakati nawaona watu kule, nilikuwa naona aina ya kilimo wanachokifanya.
Watu
Yeah. Kwa mfano kwenye ufugaji, wengi sana wanafuga nguruwe.
nguruwe.
Alafu nguruwe ni mnyama ambaye ana pesa sana kwa pale kaskazini, ukisema Kilimanjaro na Arusha.
Yeah.
Kwa hiyo, nimewahi kufuga nguruwe ndio.
Mm.
Lakini sasa unakuta umeweka chini mradi wa hela nyingi kidogo.
Wa hela nyingi kidogo.
Kwa mimi kinachoniuma sio kufuga kondoo kufuga ni kwamba ninaweka chini hela nyingi ambayo mwisho wa siku ikisheki kidogo mimi naona itaniumiza sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo sababu nakwambia yani nimeamua niweke tu kiwango cha chini kwamba labda nina kaeneo kangu hapo labda heka 2 heka 3 naeka kajibanda kakuzugia, alafu nao kondoo wachache, maana kondoo pia hawana shida sana kwenye, sijasoma mifugo lakini naona kuna maswala ya minyoo, kuna maswala ya chanjo za hapa na pale.
Mm. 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 Mm.
Hautamfananisha kondoo na mbuzi wala hutamfananisha kondoo na labda na nguruwe au na kuku.
Mm.
Ndio maana nikasema niwaeke katika wachache tu wakae hapo wazugezuge eneo lionekane liko productive.
Na kwenye soko la ukienda kwenye soko kwenye kuuza kwenye kondoo maybe unavyouza kondoo na mtu anayefuga mbuzi, uhitaji wa nyama zile za nyama ya kondoo au nyama ya mbuzi.
Ndio. Kwa uhitaji, kwa eneo mimi ninalofuga pale, ninazungukwa na wafugaji wengi wa kondoo.
Mm.
Lakini pia kwa maeneo yetu sisi huku Upareni kuna sehemu inaitwa Mgagao Mwanga.
Mwanga eh.
Ya, pale kuna kondoo aina nyingi sana na bei yake pia iko vizuri.
Iko vizuri.
Kwa hiyo ukifanikiwa kutoa kondoo Moshi au ukitoa Upareni milimani ukamshusha pale Mwanga, bei yake inakuwa imechangamka kidogo, kwa sababu pia kuna watu kutoka taifa la Kenya wanakuja na wakazi wa pale pale Upareni na Uchagani wananunua sana, kwa sababu kuna haya mafuta ya kondoo.
Mm. Mm.
Kwa mfano ukienda kumuuza kondoo, wanaangalia mkia.
Mm.
Kwa hiyo mkia ndo una determine bei ya kondoo. Kwa hiyo kuna kondoo fulani hivi ambao wana mkia mikubwa, bei yao hivyo inakuwa imechangamka, na kuna kondoo wengine wa kawaida.
Mm.
Ingawa sasa kwenye matumizi ya nyama kuna watu ambao wana allergy ya kila nyama ya kondoo anakuwa labda anajikuna, mwingine akila labda nyama ya mbuzi anakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu wanatumia kondoo sana na kuna watu hawatumii sana.
Kwenye kondoo kuna kitu kinaitwa sufi.
Yeah.
Kwa hiyo unavouza kondoo maybe unauza na sufi au eh, eh, Australia oh.
Ah, no, hapana. Ile wale kondoo sio wasufi. Kondoo wasufi nadhani ni Australia huko na mataifa mengine. Wale ni nyama tu unauza na mafuta ya huo mkia basi.
Nikajua ulivyosema hapo mkia, nikajua labda Bongo maybe tunauza na kondoo kwa ajili ya sufi.
No, hapana. Mkia ule ni mafuta yale.
Ah, ah,
Yale mafuta sasa watu wanatumiaga kwa matibabu, wengine wanasema atibu hadi vidonda vya tumbo, kila mmoja anaongea cha kwake. Kwa hiyo ni sio mradi mkubwa kama nilivyokwisha kusema, ila nimeamua kuweka kwa ajili ya ile ardhi kwamba unajua unaweza ukanunua eneo ukaliacha hapo, alafu baada ya muda ukija sasa limeshauzwa tena, unaanza kufuatilia mambo ya kesi mahakama ya mwanzo, sijui ya kati, sijui uende mahakama, sijui wapi, inakuwa changamoto kwa hiyo.
ah, eh, mm, shauza. Ah, eh, eh, eh.
Lakini ukiweka beacon au ukizungusha aina fulani ya uzio, inaonekana kuna mtu yuko
Alafu ukaanza kulima kidogo kidogo na kwa at least kuna hata we mwenyewe unaanza kidogo kujipatia kafedha fedha japokuwa sio kwa
yeah. Alafu pia kaskazini pia upigaji mwingi, yaani wewe kwenda kununua labda shamba, kiwanja, sehemu, yani wewe mtu wa 19 haijawa jambo la kawaida sana.
ah.
Kwao ukiweka hivyo labda umefuga kuku zako tu pale za kimchongo mchongo, inaonekana ipo active na inakuwa ni unaiprotect pia kwa sababu ya siku zinazokuja.
Mm. Wewe uliona fursa gani kwenye kufuga mpaka ukaingia kwenye mifugo?
Kwa sababu kama nilivyokwisha kusema awali, nimenunua eneo, sawa.
Mm.
Lile eneo naweza nikafanya kilimo hizi mazao ya shambani, lakini pia naweza nikafanya ufugaji.
Mm. Mm.
Lakini kwa sababu ya umbali ambao nipo, nimeangalia hawa kondoo kwa aina tu ya pale malisho yanavyofanyika na chanjo za hapa na pale, haitanikula hela nyingi, lakini nikijitahidi wakikua katika kiwango fulani, naweza nikawauza, nikapata fedha ya kuboresha shamba zaidi, lakini kwa kusave kwa ajili ya matumizi ya baadaye.
Mm. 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 Na shamba zaidi au
Kwa nachukua na uzoefu, ndo nimeanza.
ah, ah, unachukua na uzoefu.
Yeah, ndio.
Na hapo hapo wewe sasa, wewe kama wewe career yako ni nini? By professional.
Mimi nimesoma kilimo, agriculture production, yani mazao yote haya tukianza anyo, mazao ya muda mfupi, bienyo na perenyo.
Eh, eh,
So mazao yote tumekuwa tukisoma kuanzia ngazi ya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na diploma ni miaka 3.
ah, eh,
Lakini pia tulivyokuja Israeli tumechota ujuzi, si unajua wakati tunaagwa kutoka pale nyumbani walikuwa wanasema jitahidini mkienda mchote ujuzi.
ah, yeah, ujuzi.
Yeah, kwa hiyo
Sasa ujuzi gani umeuchota huko?
tumechota ujuzi kwa ukiwa unaingia huko shambani unaangalia wenzako wanavyolima mazao ya muda mrefu, wanavyofanya hivi.
Eh. Kwa mfano kama kwenye mazao ambayo umeona.
Mimi nilikuwa shamba la parachichi.
Mm.
Ile shamba walikuwa kwa sababu ujuzi kwa mazingira tu ya kozi ambayo tulikuwa tunazipata, unaenda kuona siku moja moja.
Mm.
Kwa hizo siku ambayo tulifanikiwa kufika shambani, wamejitahidi kuweka system za umwagiliaji vizuri, miundombinu, barabara zinapitika ukienda.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona hii nimechukua hii nikikaa nayo kama siku hili jambo linaweza likafanyika kule.
Mm.
Hii project itatuletea hela nyingi.
Yeah, italeta manufaa.
Kwa hiyo unachukua, yes, unaweza ukachukua ukaja kutumia au ukachukua tu alafu ikapotea.
Mm. Ikapotea. Lakini mi na hope kama ulimaster vizuri nini, ukifika Tanzania usichukue kile ile 100% knowledge yao.
Ndio. Ndio.
Chukua zile basic.
Yeah.
Maybe unachukua kama jinsi wanavyolima, jinsi wanavyo control shamba, jinsi mkulima anavyokuwa na base kwenye shamba lake, anakuwa na focus kwenye shamba lake, anakuwa muda wote ametumia kwenye shamba lake kuangalia na jinsi wanavyovuna, inaweza kukusaidia ukirudi Bongo.
Ndio. Ndio. Ya, ndo nimesema yani tunachukua tunaandika kwenye notebook labda na ushahidi wa picha, video, ukirudi pale sasa Unaweza tukaenda kwa mkuu wa wilaya ukamwambia, "Hey, vipi tunaweza kufanya jambo?"
Mm. Notebook. Eh,
Akaangalia angalia akaona yes.
Mm. Unaona unavyohisi sisi tunafeli wapi kama Tanzania? Ukilinganisha Tanzania tuna ardhi nzuri, tuna mvua za kutosha, lakini kilimo chetu ni cha chini kulizidi huku. Huku wana jangwa, lakini wanafanya kilimo cha kikubwa.
Nadhani ni sera, inawezekana sera na uongozi.
Mm.
Kwa mfano, kulikuwa kuna wakati tupo chuoni tuletewa vijana kama chuoni kwetu pale walikuja kama 60 80 hivi, walikuwa na project inaitwa Build Better Tomorrow, BBT.
Mm. Ya, najua hiyo EBT.
Ile ilianzishwa na ingeleta manufaa makubwa sana kwa vijana na taifa kwa ujumla.
Mm.
Lakini nadhani wewe ni shuhuda na mimi ni shuhuda kwamba kuna kakitu kametokea, yes, wakapita kushoto, ya waliopita kushoto wakapita kushoto, sio walibaki nane, na wenyewe wakaondoka, sijafuatilia sana.
Sintofahamu. Inaitwa sintofahamu. Mm.
Kwa hiyo nadhani ni sera na usimamizi. Ya, hiyo ndio ni changamoto, ndio.
Okay. Na sasa kama sisi vijana ukiona kama hivyo sera ndo zinakuwa tatizo, sisi kama vijana tufanyaje ili mradi kidogo tupushi kilimo chetu kiwe at least katika mazingira mazuri.
Tunaweza tukaungana vijana wachache, japokuwa sometimes pia kwenye hizi teamwork au kwenye hivi vikundi kuna wewe unaweza ukawa unafikiri cha kwako na mimi nafikiri cha kwangu.
Mm. Hazifanyi kazi. Mm.
Shida inayotusumbua wengi ni naweza nikasema tumetoka kwenye familia duni, tuna njaa kubwa.
Mm.
Kwa hiyo inaweza ikaja ni jambo la kufanikisha kikundi kama kikundi, lakini watu wachache wakawa na ile wivu na nini ya ikaleta pembeni.
Wana wivu ya.
Lakini kama tukiweza kujikusanya labda vijana watano, 10, mkaeka hela kwa pamoja, wote mkawa na expectation sawa kwamba yes, tutapata nyingi, tutapoteza kabisa, lakini tuwe na kitu kimoja, tunaweza kufanya kilimo ambacho kinaeleweka
Mm. Ya, hiyo idea nzuri. Ingi ya kabisa. Ah, hiyo sasa hiyo nataka uaminifu hapo na upate watu ambao
sana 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 sana. Na ni mimi kwa mfano mimi si unaona mpaka nakwambia nafuga kondoo, ni hizi hizi mambo na uaminifu. Yaani nimeamua kufanya hivi, nimsuspect kila mtu mpaka atakapojithibitisha mwenyewe.
mm. Mm.
Yaani na suspect everyone anakuwa suspected mbele yangu.
Mm. Mm.
Mzazi, brother, sijui girlfriend, sijui nani. Kila mtu yuko suspected mpaka ile siku atakapofanyaje.
Hadi girlfriend. Sasa we ngoja, hold on, hold on.
Naona.
Umegusa penyewe. Sasa kwa hiyo kwenye mradi wako wewe na sijui ni kidogo swali vizuri maana umegusa hapa penyewe. Ujue sasa hivi sisi kama vijana lazima kidogo uwe na partner, uwe na mtu ambaye anakusupport kwenye mishe zako, umeona?
Yeah. Yeah.
Wewe sasa mtu wako maybe anakupa support katika harakati zako.
Kwa side yangu mimi naweza nikawa na mtazamo tofauti kabisa.
Mm. Mm.
Kwa kaskazini kule ni sehemu ya kuwa makini sana.
Mm.
Kwa mfano ukiwa unasema unaenda kuchagua mwenza, unaenda kuchagua partner, unaenda kudate kule.
Mm. Miausho watoto wa kaskazini.
Kule unatakiwa uwe makini. Kule ni matapeli, chimbuko, yaani kule
Eh, wanawake wa kaskazini miausho.
unaweza ukafa vibaya we. Sijui mimi binafsi nimeshindwa.
Wajanja wajanja sana.
Mimi binafsi nasema ukweli nimeshindwa.
Mm.
Nimeshindwa. Kuwa na ile serious relationship, nimeshindwa bro.
Eh.
Yaani mimi nimeshindwa. Ndio maana mimi namsuspect kila mtu mpaka atakapojithibitisha. Kwa sababu kuna brother mmoja alipita hapa akasema, alizungumza kitu akasema, unajua hizi mahusiano sasa hivi ni imani.
Mm. Yeah.
Yaani imani kwamba imani nini? Ukisoma Biblia, Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na yasiyoonekana.
Hiyo eh.
Kwa mimi naamini kwamba ubidada yuko pale, Mungu tu ndo anajua. Really? Sasa inapokuja kwenye swala la pesa,
Anaomba. Ya pesa.
mimi nasikiliza nyimbo za zamani sana.
Eh.
Kuna jamaa mmoja wa Kenya anaitwa Frankie Montana, anasema yeye alikuwa na mpenzi wake walipendana sana. Yule bidada alienda Japani kusoma udaktari. Yule Frankie akauza shamba, akauza ng'ombe na mbuzi, akauza kila kitu.
Nikauza kila kitu.
Ili yule Stella aende wapi? Japani kusoma. Stella sasa arudi Kenya na mpenzi wake Mjapani futi 4. Kwa mimi nimeshindwa.
Kwa unaogopa unaweza unatuma hela miradi iendelee kumbe yupo.
Ya, ndio maana nimekwambia ni natembea tu na hivyo vichache.
Eh.
Vikondoo ya Yesu kuna mafua yanawapataga kondoo unaweza ukasikia kamekufa, lakini sasa hisi haikukupi ile kichaa kwamba haya, hivyo nilipoteza hela nyingi. Ya, kaskazini kuna hiyo shida. So, ya, uaminifu ni muhimu.
Ya uaminifu.
Yeah.
Eti unaweza kuwa unaogopa kusomesha. Mbona watu wanasomesha sasa hivi?
Unajifunza, Mungu anakuonyesha na mamovie, anakusikilizisha na miziki, anakusikilizisha vitu vingi.
Eh. Wewe uchague wewe.
Kikubwa ni kwamba uchukue we sikio la kufa lisiposikia dawa ni sawa, lakini Mungu naye anaonyesha, nilikuonyesha, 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 yeah, huwezi ngoma.
Eh. Umezingua mwenyewe.
Kwa hiyo
Mm.
hata girlfriend wangu nadhani pia anafahamu kwamba we are Ile kwamba ni serious, yeah, anything can happen.
Mm. Street, yeah. Muda wote.
Yeah, anything can happen.
Ah, sasa hapo tuendelee. Kwa hiyo kwa mfano unaweza huku si una washikaji zako ambao mnaaminiana, mnaweza mkafanya kitu labda mkaanzisha kikundi kidogo tu.
Yeah. Yeah, tunaweza tukaanzisha kikundi.
Ya mkaanzisha kikundi.
Ndio hivyo nimesema kila mwe mmefahamiana kwa muda mrefu kidogo, lakini hata kama inawezekana mkasajili kabisa hicho kitu serikalini, mkaweka nida zenu, mkaweka na kila kitu, hiyo itasaidia kwamba mmoja akizingua tuna uwezo wa kumbana bro.
Eh, eh, mkaweka wanasheria. Mm.
Mimi ni wa Kilimanjaro, wewe ni wapi? Wapi?
Mimi Iringa.
Iringa, Kamwene.
Yeah. No.
Huku Pareni sisi tunasema jaha kondejeni, hatusikilizani kabisa. Wewe umepiga milioni zako 5, mimi nina 5, nakwambia bro tuunge.
Eh.
Wangu umefika Iringa wanapahitaje pale? Sijui Makasi, sijui wapi wapi huko Iringa kwenu, umekula kona.
Eh.
So sina namna ya kukupata kwa sababu ni tumefahamiana kwa sababu hizi program na tumekuwa marafiki, lakini tukiweka labda nafahamu nida yako, tumeenda serikalini, tumesajiliwa, tukafanya project bro.
Eh. Mm. Mm. Na kuna mwanasheria kile kitu
Yeah, mwanasheria. Sasa hivi kinachosumbua ni kwamba yani ulimwengu sasa hivi watu akili zimevurugika sana yani.
mambo yanaenda kasi.
Yeah, yani wewe unaweza ukatamani nchi kinaenda vizuri lakini mtu akaona anakuvizia anakuvizia, yes.
Shida ujue kwenye swala la vikundi kama vijana, ujue vijana kinachotuponza sisi wengi wanataka kitu kikaanza leo leo na kihappen leo leo.
Yeah.
Kama unamsikilizaga kwa jamaa anaitwa Mlokozi, kipindi anaanzisha, kipindi anatoka kusoma nje huko na mnukuu, alikuwa na washikaji zake walikuwa wanataka kufanya kitu.
Yeah. Yeah.
Wakafanya, akapata bingo. Walipopata bingo, kila mtu anasema tugawane, tugawane, tugawane. Kwa sababu gani? Watu wanataka yaani sisi vijana wengi wanataka mafanikio ya haraka haraka. Ndio maana wengi wanataka vitu vile vitu vya chap chap.
Yeah.
Wakisikia huku kuna matikiti maji yanatoka wanaenda.
Yeah.
Wakisikia kuna ufugaji kuku, wala mtu akipiga mahesabu nikaona kuku mia ngapi chap chap. Lakini afikiri wale kuku wanaweza wakafa.
Yeah.
Umeona? Lakini anachoona ni sisi watu wengi wanapenda vile vitu vya chap chap.
Nadhani pia ulimwengu umetutengeneza hivyo kwa sababu ukiangalia kwa mfano sasa hivi kunakuwa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii kunakuwa na sijui ni motivation speaker kama itakuwa ni lugha sahihi au namna gani, anaweza akawa anamwambia kijana una miaka 25 bado unakaa kwenu, si ndio eh?
Mm. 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 Mm.
Kwa zile makelele zinamvuruga kijana, zinamvuruga kijana, kwa unakuta bro amemaliza chuo kikuu, alichofaidika amenunua PS yake, anakaa nayo tu hapo ndani anazungusha tu PS5, PS7 anacheza.
Kijana toka magetoni. Eh.
Sasa ile ni inaharibu kwa sababu tunasikia mbona kuna mwenzangu tu, kwa mfano sisi unaweza ukawa hapa Israel unapiga hela, ukiweza kusema nyewe mnakaa tu ndani mna nini sasa, kwa inakata of course.
Alafu inakata ujue, kwa mfano katika vitu ambavyo mimi niko makini, mimi nimetokea maisha ambayo hata washikaji zangu ambao ndio maana mimi washikaji zangu wa mtaani nilipotokea hawatotokea hata siku moja akasema ah, huyo jamaa sasa hivi nini, kwa sababu mimi nilipotokea washikaji zangu wote tuna ni kitu kimoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata nikae huko miaka 30 ninavyokuambia, nikirudi mtaani pale kama nimekaa miaka mingi pale mtaani.
Yeah.
Kwa sababu gani? Mimi najua ku mindset ya washikaji zangu niliowaacha jinsi ipoje.
Yeah. Yeah.
Na mimi huwezi ukanikuta mimi naenda sehemu labda ni kuenjoy alafu nikapiga picha.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata niende sehemu gani, unajua kwa sababu gani? Ukipiga picha ile ukipost, watu ambao wa kwanza kuumia sio watu wapya, wale wale ndugu zako wataona huyu jamaa sasa hivi kashajipata.
Yeah. Wale wale ndugu zako kashajipata, kashafika pale, sio wa kwetu tena.
Kwa hiyo kama kuna mchongo wowote wa kukushtua hawakushtui.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mimi ndio inakuwaga makini sana kwenye hizi picha picha hizi za kupiga kwenye sehemu labda wajichukua video sehemu na enjoy, you know. Yes, umepata sehemu ya kuenjoy, enjoy, lakini usitake kuonyesha kwa watu umefanikiwa wakati bado ndo safari inaanza. Maana sasa hivi sisi hata kama unasema mimi napata at least kahela kadhaa cha kupata msosi nini na enjoy, lakini kuna safari ndefu sana huko mbele ambao unahitaji support, na support unahitaji kwa watu washikaji ambao wale uliowaacha.
Yeah. Ndugu zako karibu, yes.
Yeah, uliowaacha. Aweza kukupa mchongo wakati wewe ushaonesha upo kwenye magorofa.
Yes.
Eh.
Yeah, kwa sasa hiyo ndio inawakata. Kwa unakuta anafikiria mimi sasa hivi na miaka 26.
Mm. Mm.
Uchali wangu na miaka 26 tumekula naye kitabu hapa kati, alafu leo ndio ameshajipata, anaanza kutupostia mavideo za hivi.
Eh.
Kwa hiyo inajenga chuki, lakini pia inakatisha mtu tamaa.
Eh. Je, tamaa.
Kwa unakuta wengi kama taifa tunarudi tu nyuma ile nguvu na sasa sasa
Mm. Na kuna captions zinatembeaga mtandaoni. Unakuta kijana ana miaka 25 hadi 30.
yeah.
Hauna hivi vitu vitatu. Uko serious.
Wengine anakuambia mimi na miaka 25 namiliki group la WhatsApp.
Eh.
So kwa hiyo unakuta afya ya akili nayo inavurugika tu, mtu anaona okay, liwalo na liwe. Kwa hiyo ya hiyo
Ukuta mtu anakuwa na stress. Mm.
inakata sana. Kwa hiyo nadhani ni zile familia na mazingira ambayo tumetoka.
Mm.
Unajua wengi wetu hata kwa mfano hizi ma trip, maklabu, sijui nini, tukuja kujulia huku wengi.
Mm. Yeah, tumekuja kujulia huku. Phone, smartphone.
Umeona smart iPhone 10 na nini. Kwa hiyo sasa kuna Profesa Jay nyimbo yake sema usimdharau mwenye njaa kwa kuwa umeshiba.
Mm. Mm.
Kila mmoja alikuwa na hiyo njaa before na asingependa kabisa kuona jamaa amepata kamsosi kidogo anatucheka ya.
Ehe. Yeah, hiyo ndo mbaya.
Kwa hiyo ile inaturudisha nyuma kidogo na tunakuwa na jezi sometimes tunakaziana, tunakunjiana kwa hiyo project nyingi hazitembei, hamwezi mkatengeneza timu ya watu hamfikirii pamoja.
Yeah, hazitembei. Na ukiacha kilimo, wewe kitu gani ambacho unakifanya nje ya kilimo?
Yeah. Kwa huku Israel mimi nafanya kazi jikoni.
Kwa huku Israel. Oh, pishi.
Ya sisi tunapika hizi, although ni tofauti na vyakula vyetu, ya ni tofauti asilimia kubwa sana.
Chef. Eh, eh.
Yaani kitu kinachofanana ni wali.
Mm. Na wali na jinsi mnatofautiana.
Ya wali unavyopikwa pia ni tofauti. Labda na chips kwa sababu chips sasa ni kuzifry tu.
Ni kuzifanya. Kwa hiyo unapika msosi gani ambao una
Mimi mara nyingi huwa nakuwa kwenye kitengo cha salad, mboga mboga kuandaa, lakini nikiingia jikoni kuna vyakula ambavyo ni rahisi kuandaa, kwa mfano couscous.
Couscous ndo
Couscous ni ngano ile inakuwa inasagwa inakuwa na vichenga chenga ndogo ndogo ya ile, yani inavyo ukiandaa ukichanganya na maharage ukila na ukiona mtu amewekewa sahani moja ya sahani ya wali hivi zinakuwa kama zinafanana, ila sema couscous yenyewe ni vipunje vidogo vidogo sana ya yenyewe.
chinga. Ah. Mm. Mm. Mm.
Maandalizi yake unachukua kama beseni hivi la mstatili, alafu unachota zile, unaweza ukachota labda mbili au tatu, labda jagi mbili au tatu ukaplesi, alafu ukaja ukaweka maji katika layer fulani hivi, ukaweka chumvi na mafuta, ukaifunika labda kwa muda ambao utakuwa umesetiwa au umeseti, kwa sababu kidogo jiko pia tulilokuwa nalo pale vile kuna Wayahudi fulani hivi na midevu yao.
Mm. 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 Ah. Mm. Mm. Hawaja kukagua.
Ya lazima aje hapo angalie angalie kwamba vijana vijana ndivyo hivi inavyotakiwa kufanyika, kwa sababu wanakula watu wengi sana.
Eh. Eh.
Kuna wanaokula kwa ajili ya Sabato, kuna wanaokula kwa ajili ya sherehe na kuna wanaokula kwa ajili ya kuwapeleka deliver nyumbani.
Mm.
Kwa hiyo kuna ule anaitwa mashgia.
Ah.
Mashgia akija akiangalia mbona imekaa correct, unafunika kwa muda fulani, anakuambia basi, unakuja baadaye unakuwa unaivunja vunja kwa sababu si imeshikana.
Mm.
Unaivunja vunja, unachekecha, unapaki kwenye vyombo sasa. Watu wanakuwa tayari kwa ajili ya kula.
Ah.
Yes.
Na sasa wewe unavyoona migahawa huko jinsi inavyofanya kazi na migahawa ya Tanzania, unaona kuna utofauti gani?
Yeah. Mi nadhani huku hivi kwamba huku wanafanya vizuri kwa sababu familia nyingi hazipiki nyumbani. Sijui kama umeona hicho, ila tunaishi mazingira tofauti kwa inawezekana.
Yeah, hiyo ndo advantage.
Kwa mimi nilipo wengi hawapiki.
Kwa hiyo ni advantage kwa mtu akifunga.
Yeah, wengi hawapiki. Kwa hiyo bidada maisha safi, msela naye hivyo hadi mgawani atakula shawarma, atakula kuna vile pitot zile inakuwa kama chapati lakini zenyewe unaweza ukapasua ukaweka saladi ndani.
Mgahawa eh. Eh. Wapasua. Mm.
Kuna hizi afu pia kuna unajua kuna mikate yao ni tofauti kulingana na event au kulingana na hizi sikukuu zao.
Mm. Mm.
Labda mkate ambao unaliwa Pasaka ni tofauti na mkate ambao watakula ile sikukuu ya Hanukkah.
Mm. Alafu mimi sijaja kujua. Kwani mikate yao ina tofauti?
Tofauti sana. Ukiangalia kwa mfano kwenye Hanukkah ile mishumaa ile, ule mkate wanauita sufgania.
Mm. Eh.
Ile sufgania
Supu gani? Ah, leo napata majina mengi. Napata experience.
so ya inatofautiana.
Kumbe inatofautiana.
Ile sufgania ukicheki namna imetengenezwa ni round hivi, alafu katikati kunakuwa kuna shimo kama wanaweza wakaweka strawberry au kitu kingine fulani hivi, alafu kwa juu wananyunyuzia unga.
Mm.
Ile sufgania.
Ah.
Ukija hii mikate ya Pasaka inakuwa na ni kama vikaratasi hivi mirefu, kwa sababu hawaruhusiwi kula aina nyingine ya mikate kwenye sikukuu ya Pasaka.
Mm.
Kwa ile imekauka.
Ah, hiyo sasa hiyo shai test hiyo.
Umeitesti eh?
Unakuwa kama kaukao hivi.
Ya imekauka kabisa. Ya.
Mhm.
Alafu kuna mikate mingine sasa, kuna hizo, kuna ile ya kuna ile ya kutengenezea sasa sandwich.
Mm.
Kuna hizi ambazo zinaitwa bageti mirefu fulani hivi.
Ehe, kuna mirefu fulani.
Ya afu kunja wanakuwa kama wamenyunyuzia
Alafu kuna kitu fulani hivi unakiweka kama ni moto.
sim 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 sim.
Ya, wanasema ukichoma kuna ile nanili, kuna ile yani uking'ata kuna ule sound fulani hivi unasikia. Wengi mimi walivyoniambia.
Mi sijawahi kukula lakini naonaga sasa mimi unajua ni sometimes siku ya kwanza naona mimi na sometimes nashtuaga kidogo maskini.
Ndio. Yeah.
Naenda kwenye migahawa kupata pata experience ujue. Sometimes unakaa kwenye unanunua tu msosi unaangalia. Sasa navyonaga yule msosi wa kuchoma ule sichukua kwa sababu sasa msosi wenyewe unachomwa tena afu naula tena moto.
Yeah, ile sound yani uking'ata unakuwa huwa napenda kidogo.
Eh.
Alafu mtu amepaka hummus, ameweka saladi, ameweka sijui nyama nyama nini ya kwa hiyo napenda mimi binafsi napenda sana.
Ah. Amepata hummus, anatia saladi afu anauchoma. Eh. Wewe kweli umekaa jikoni. Ah, unajua kuchambua.
Ya kwa hiyo kuna kuwa na nanilivu. Ni mikate ni aina ni nyingi nyingi kulingana na aina ya tukio ambalo wanakuwa wanafanya, yes.
Mm. Na kila mkate una sikukuu yake.
Yeah, sikukuu zipo nyingi, kuna hizo sijui Sukoti, sasa hivi Passover, kuna inaweza ikaja Holocaust hii Independence yao mwezi wa 5.
Kama sasa hivi kuna Passover. Kuna ile Yom Kippur.
Yom Kippur ndo kule kumfunga mwaka, kuna Yom Kippur inaambatanaga na Sukoti na Rosh Hashanah. Sikukuu tatu zimefuatana, mwaka mpya, Kipuri ni ile ya Oktoba kama sikosei, alafu Sukoti sikukuu ya vibanda.
Ah.
Mfunga mwaka.
Na jamaa kunaonekana kama unajua lugha ya Kiebrania.
Ya, mimi nafanya kazi jikoni.
Eh.
Ya, mimi kwenye lugha nilijitahidi sana kujua kwanza matusi.
Matusi
Ya, wajamaa ukikaa nao vibaya unaumia kwenye matusi. Ya, yani anaweza akaona amekusifia kumbe amekupiga tusi.
yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi kuanzia 2024, 25 yani mimi nilikuwa tu najifunza matusi. Hivi amesemaje hapo? Mtu akikasirika sana unajua yani yeah, something yeah.
Eh, eh.
Alafu matusi mengi yanaanza na ya ya ya. Kwa hiyo ukisikia tu ametaja ya alafu akataja neno mbele, ugundua ukatukana.
Yeah.
Alafu unasema hii ya nini? Ah, hii ametukana ni Kiingereza, hii ametukana. Kwa hiyo nilijitahidi sana kujua matusi yale.
Mm.
Kwa sababu unaweza umekaa umekosea jikoni, alafu si anakuja anakufokea. Hasa kwenye kukufokea, hakufokei tu kwamba ah, umezingua hapa.
Mm.
Alafu unajua wananania hasira inakuja tu kwa hapo wewe, fanya umezingua.
Wana temper
So hakwambii tu umezingua, lakini anakuongezea matusi.
matusi.
Kwa hiyo mimi nilijitahidi niyajue yote au yale common.
Eh,
Alafu sasa okay, umenitukana, naambia bro umenitukana, sio kweli.
eh.
Yeah, kwa sasa yeah, na mnaweza mkafanya mazungumzo ya.
Easy. Sichukulie serious sana.
Usipojua matusi kidogo ise inakuwa changamoto. Sasa akaja akakupa hagi labda Ruben akakupiga tusi.
Unajua matusi. Lakini lugha nyingine nini hizi salamu salamu nazijua nini?
Nakata. Ya salamu, ukishaweza pia kumtofautisha mwanamke utaongeaje naye na mwanaume utaongeaje naye.
Kumbe kuna tofauti.
Ya, kwa mfano mwanamke ukimuita ni boy, mwanaume ukimuita ni boy. Si ndio?
Oh.
Ya, kwa mfano mwanamke ukimwambia
Yo, check the mic, 1, 2, this is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jerubongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye mvuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jerubongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye mvuto, word up, all day and all night. Word up!
Kwa hiyo sasa kwa mfano mtu akitaka kusema maybe anataka kumwambia mdada maybe good night kwa Kiebrania anasemaje?
Good night ni Laila Tov.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kumwambia msichana Laila Tov kapaga alei.
Kapala le.
Ya, alafu mwanaume unaweza ukamwambia Laila Tov kapaga aleka.
Mm. Kapala le.
Ya, alei ni kwa msichana, kwa mwanaume ni aleha.
Mm. Okay.
Ken.
Na actually
Actually ni my brother.
my brother.
Yeah, so ukisema Sheli ni mine, Shelka wa kiume yours, kwa kike Shelach yours, Shelanu ours, Shelakenu yours.
Mm. Mm. Mm.
So kama hivyo, yes.
Yours, yeah.
Kwa hizo ni zile umiliki ya kwa yangu, yetu, yenu, yake, yeah.
Okay.
Personal pronoun kama sijakosea. Ndio.
Na kwenye issue ya sisi kama Afrika sisi tunafeli wapi katika swala la kuenzi utamaduni?
Yeah. Ah, sijajua naweza kusema ni kama sijui ni tumelogwa au kuna kitu tumebadilishiwa akili.
Mm.
Ni kwamba sisi kufata tamaduni zetu nyingi ambazo sio dhambi ni ushamba. Ya, umeona eh?
Mm, yeah, kweli.
Kwa hiyo unaweza kukuta mtoto kwa mfano ni Mpare, analelewa Kigoma au Dar es Salaam, anajua tu Kiswahili na Kizungu, amepelekwa wale mashule ya nini boarding.
Mm.
Kwa kuelekezwa hata babu zake walikuwa wanafanyaje, afanyi hivyo.
Kuelekezwa kijana wa Kipare miaka ya 90, 40, 1800 ilikuwaje aelekezwe. Lakini kitu ambacho huku hawafanyi huku, mtoto akishafanyiwa ile sherehe ya Brit ambayo ni siku 7, msichana mwanaume siku 8, wanamchukua akiwa na umri fulani labda miaka 7 miaka 8, anaanza kuzungushwa. Ukifanikiwa kwenda Jerusalem Pasaka ya Kiyahudi ile ambao wanatangaza wiki moja, utaona jinsi wanavyozunguka.
Mm. Mm.
Wanazunguka ile King David Tower yote, wanaizunguka, wanaimaliza, wanaenda Sayuni.
Sayuni ya
Ya Sayuni ambako ndo kuna kaburi la Solomoni, kaburi la Daudi. Wanaingia Western Wall ile pale, yani wanaonyesha watoto wao kwamba hapa zamani King David Tower kuna kitu fulani kilikuwa kinafanyika ya hapa hivi ilikuwa ni hekalu la Solomon likavunjwaga ikabaki ukuta, sisi ndo tunaomba sasa hivi, lakini hii yote ni miliki yetu, hichi na hichi kilifanyika hivi na hivi na hivi.
ni nzuri view. Mm. Kavuchikwa. Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuwa na ile spirit kwamba, na hawa jamaa wana ile kwamba trauma ya kurithi kwamba wakumbuka babu zetu walionewaga sana.
Nakuwa spiriti. Mm. Yeah, kweli.
Babu, kwa hiyo unakuta sometimes tu wanakuwaga na hasira tu, yani wanakuwaga na hasira tu kwa sababu wameshafundishwa kuanzia kadogo, anafundishwa kwamba nyie hapa ni kwenu.
Mm. Mm.
Alafu pia kuna ile Mungu anawapenda nyie, nyie ndio the chosen. Kwa kuta mtu anakuambia tu Elohim Hashamai wali kwamba ananimaliza kila kitu.
Mm. Maliza.
Sasa tofauti na sisi bro, sisi mila zetu hata wengi, hata mimi kilugha pia kuzungumza nazungumza, lakini sio ile kama ule Mpare wa zamani.
Mm.
Hii
Okay.
makabila yanaingiliana, mataifa na mataifa, yes.
Na hapo hapo hivi kwenye Wapare wanasema nyinyi mnapenda makande.
Yeah.
Sasa hivi makande.
Yani makande yetu Wapare ni tofauti na yale makande ya Dar, ya Dodoma, ya Arusha.
Mm. Mm. Mm.
Ni makande tofauti kwa sababu yani yale ni made ni Upareni yatumike kwa ajili ya Wapare.
Kwa ajili ya Republic ya Kipare.
Ya kwa sasa Msukuma atakapojaribu kutengeneza atatoa cha kwake. Yes, mtasema ni ya Kipare, lakini sisi makande yetu unapika siku nzima. Process inachukua siku nzima kulitengeneza.
Siku nzima kivipi yani? Mm.
Uchukue mahindi uyachemshe, yafikie hatua fulani uone umeridhika nayo, uongeze maharage yachemke kwa pamoja tena, alafu sasa ifike sehemu uanze kukisonga kwa pamoja, zinashikana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaanza kuanzia asubuhi, unakula usiku, asubuhi yake.
Mm. Kwa mnasonga
Inachemka kwenye viungo, chungu kama unafahamu chungu.
mm.
Ya inachemshwa kwenye chungu siku nzima. Unaosha. Kwa kile ni chakula kizuri hata kwenye afya hizi.
Mm.
Vijana wa zamani wa Upareni walikuwa wanakuwa na watoto 15, 20, lakini sasa hivi wawili chali, wengine wanakosa kabisa.
Mm. Okay.
Kwa hiyo makande yetu ni tofauti na yale yaliyokobolewa, ni tofauti na maeneo mengine kweli.
Mm.
Kiuandaaji hata na tamaduni ndio.
Oh. Na kama unataka kitu cha kuchangia hapo cha kuwashauri maybe unajua nini kupiga story na washikaji ambao mm.
Ya. Naweza sio kama kushauri, ni kama tu ya umri hujafika kushauri, lakini pia sasa hivi hata kama ukiwa na umri wa kushauri ni kwamba kuna unaweza ukanishauri kitu chako, nikiamua nitafuata, nisipoamua na hamna kitu utanifanya.
Umri hujafika kwa eh. Mm. Mm.
Yeah. Lakini kitu kizuri ni ambacho naweza nikashare na watu kwa muda mchache ambao nimekaa Israeli, nilivyozunguka kwenye nyumba zao, kwenye miradi yao, kwenye business zao.
Mm. Mm.
Seriousness inahitajika kwenye kila kitu.
Yeah, seriousness.
Yaani sio mtu wako wa familia, sio rafiki yako wa karibu, sio sijui mpenzi wako. Inapofika swala sasa ni la business, mnatakiwa muwe serious kidogo.
Serious, yeah.
Kwamba unaweza kukuta yes ni bosi, wote wana share, wewe umeweka asilimia labda 30, nimeweka asilimia 45, wewe ameweka asilimia ngapi? Lakini inapokuja swala umemess hapo na kuwajibisha kwamba oh, Ruben hapo umezingua, hii utalipia, utalipia.
Umemess up, yeah. Yeah.
So mimi nilozingua amezingua, lakini mwisho wa siku ile kwamba sio kwamba ni maadui, lakini hichi kitu kilichofanyika kitatukosti. Kwa hiyo wakuta mmoja anajaa, anafoka, ni sio rafiki yake, sio ndugu, sio nani, utalipa, yani cost lazima utaifidia.
Anajama.
Kwa hiyo ile seriousness, muda pia kuweka muda. Kwa mfano ya siku 6 unapiga kazi, siku moja unapumzika, na umeitenga hiyo kwa ajili ya refreshment bana na kila kitu, na mwili wa binadamu ukae sawa.
Time management. Mm.
Kwa hiyo lazima pia kwenye muda tujitahidi. Kwa mfano hata ukirudi Bongo, kwa mfano hapa hivi sijui, ila kuna watu nahisi tu kwamba anaweza anafanya kazi mbili kwa siku, si ndio?
Mm.
Asubuhi labda mpaka saa 10, alafu anamaliza labda anaenda kulala nyumbani saa 5 saa 4, si ndio?
Mm. Mpaka saa 5.
Sasa kurudi Bongo, kuta mtu huyo huyo ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya Israeli kazi mbili kwa siku, Bongo akashindwa hata kupiga moja.
Analizika.
Ya, unaona eh? Kwa hiyo kuna ile kutokuridhika. Mimi nimewahi kuwa na bosi mmoja amenunua ni apartment kali sana.
Mm.
Umeona eh?
Ana gari zuri, yani gari ni automatic, bonge la Audi mzee linavyotoa kelele hapo barabarani.
Mm.
Lakini mzee ikifika Ijumaa ile kwa ajili ya Sabato saa 11 mko hapo mnapanga vyakula na yeye yupo yani anahangaika.
Mm.
Yani kama ndo anaanza. Kwa hiyo kuna ile kutoku kushiba shiba mafanikio, jitahidi kufanya kazi, lakini pia socialization ni kujichanganya.
Kushiba. Mm. Ni nzuri kujichanganya na watu.
Ya umekuwa Mwislamu, umeenda msikitini, umetoka, mmepiga piga story pale vile, peana mikono, mnaweza mkajulishana kitu kanisani, mmetoka ile mnapeana mikono, mnasalimiana, kuna vitu fulani hivi mnaweza mkajulishana.
Mm. Okay, jambo zuri.
Ya jambo zuri kwa kujichanganya, japokuwa simu sasa hivi zinaua hiyo kujichanganya, lakini kujichanganya pia ni muhimu sana.
Oh, nilikuwa na time nzuri na mwanangu Silas.
Ndio.
Oh, bwana kashiba material, kashiba.
Sio sana, ila Rubeni, ningekuuliza swali.
Eh. Mm.
Kwa mfano mimi siamini kwenye kuoa sasa hivi kwanza, siamini kwenye nani, kwenye hiyo mambo.
Mm. Mm.
Itanichukua muda kwa mimi. So wewe kwa mfano ukirudi Bongo sasa hivi itakuchukua muda gani kuoa?
Mm. Mimi hapo Bongo inategemea sasa na ujue kwenye swala la kuoa inabidi upate mtu ambaye yuko sahihi.
Ndio. Una date sasa hivi, si ndio?
I don't, siwezi kasema niko na date au
Umeanza kushtuka like mbona kama
kama anataka kunifakalani.
mambo hii. Ndio.
Unaweza kasema kwenye swala la kuoa
Yeah.
unabidi uwe makini, like unaangalia mtu je, ni sahihi? Maana sisi kwa Kristo nahisi wewe mwenyewe unafahamu kwenye swala la ndoa ni pingu za maisha.
Yeah, nimefika zaidi. Yeah, pingu hiyo.
Wewe kama unavyojua pingu ikisha kushikilia imekushikilia. Kwa hiyo ukimiss up umemiss up. Na mimi mzee wangu siku zote alikuwa ananiambia kwenye swala la kuoa, mwanangu, hakikisha unaoa mtu ambaye yaani kama mzigo, yaani hakikisha mzigo unaweza kubeba.
Yeah. Yeah, kubeba kweli bro.
Kwa hiyo na mimi kwenye kama itatokea kwenye nitaoa ya huyo mtu ambaye mpaka nafikia lengo la kumuoa, ina maana nimeshampima huo mzigo mimi nauweza by any means.
Lakini sasa kwenye mzigo hapo bro, utaangalia sura, utaangalia tabia?
Sura ni sio mbaya ukawa na mtu sura mashallah kidogo iko vizuri, lakini mimi kwenye kuangalia naangaliaga sana sana huyo mtu, so eti akili ndio mi naangalia priority zake, yaani yeye, yaani mimi nikitaka kujua labda huyu mtu huyu dada niko perfect kwangu mimi, naangalia yule mdada vipaumbele vyake, vipaumbele vyake yeye anapendelea nini, vitu anavyovipendelea kwangu mimi ndo najua kama hii ni red flag au ni green flag, iko tofauti.
Yeah, sure. Yeah. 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 Vitu, okay. Yeah, kwa sababu unaweza watu wanasemaga muangalie tabia, muangalie tabia, lakini ukaangalia tabia alafu unaenda kutambulisha mke wako unasema huyu hapa ndo mke wangu, yani unanyoosha na mguu unaweka na ulimi ile pale. So unakosa ile confidence ya kumtambulisha.
Mi tabia mtu anaweza akakuigizia, lakini
Yeah. Wanaigiza. Yeah.
vipaumbele vyake na vipaumbele unampima kwenye vitu vingi. Mi naweza kama mtu nikachukua siku naongea naye, namuuliza nini, napiga story.
Yeah.
Kwa hiyo anavyozidi kufunguka na mimi ninavyozidi kunya huyu.
Naona, yeah, okay. Yeah. Kwa hiyo licha ya kuwa unawezekana sasa hivi una girlfriend, lakini mpaka urudi pale wewe itabidi ichukue ka muda kidogo.
Ah, itachukua muda, itachukua muda sana.
Yeah. Inabidi.
Inaweza isichukue muda, wewe ushangaa pu.
Yeah, lakini pia ujitahidi kuwa makini na hizi dating kwa sababu labda wewe hapo sasa hivi ni miaka 27, 28, mimi 26.
Eh, eh, eh. Mm.
Alafu unaenda unakuta unajichanganya pupu, una date na mtoto 2007, 2008. Alafu mwisho wa siku anakuambia hada, unajua unaweza kujitengenezea trauma eh.
Mm.
Ya, unarudi nyumbani unasema Mungu nimekukosea wapi?
Yeah, sure.
Kumbuka hada. Mimi so jitahidi kuepuka hizo trauma hizo ya nini.
Eh, na mahusiano yana mchango mkubwa kwenye mtu kufanikiwa kutokufanikiwa, na hicho ndio kitu ambacho watu wengi ambao wanafanikiwa wanaficha watu, wanaambia oh, fanya kazi sijui nini, lakini kuna kitu cha muhimu, mahusiano.
Yeah. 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 Really.
Ukimiss up, sababu sisi wanaume tofauti na wanawake, sisi wanaume tunaangalia ile peace of mind,
Yeah. Yeah. Umepigishwa kelele Israeli, umerudi kule na nini?
yeah. Kwa hiyo unaangalia peace of mind. Kwa hiyo ukiwa na peace of mind unaweza kufanya mambo yako yakanyooka. Ukiwa na stress leo hii bwana, hata kazini utaja huyu jamaa yuko na stress.
Yeah, sahi.
Kwa hiyo huwezi ukafanya kitu chochote.
Yeah, stress inaharibu. Ndio maana tunakufa mapema wanaume.
Kwa hiyo inabidi uwe makini, unaangalia bwana, ye ili huyu mtu ninakopo naye kweli ananifaa, anaweza akachangia moja wapo na mimi nikapiga hatua.
Yeah. Yeah.
Ukiona yuko Yuko fresh 100% bro.
Yeah. Unavuta.
Hamna muda wa kupoteza maana wanaomwangalia ni wengi.
Tunasambaziana hizo kadi, yes, yeah, tunasambaziana.
Anza kusambaza hizo kadi, mambo mengine yaendelee.
Watu tunakuja kwa wingi.
Kwa hiyo na wewe kama unaweza ukaoa nini?
Na
So mpaka ukaikaribisha.
ya, na mimi niseme tu nitakaribia nikialikwa.
Oa, ilikuwa time nzuri na mwanangu Silas all the way from Upareni.
Jambo la heri sana. Ndio. Kilimanjaro, ya. Pale.